Zoezi halikuanza leo tu, zoezi limeanza kuanza kusafisha maji machafu ambayo ni karo. Tumemaliza lile, tunaendelea na zoezi la kukata miti na kufanya agizo la Mheshimiwa Rais ambapo kama alivyotaka kufanya usafi. Kikubwa tunawatakia wananchi, hii miti ambayo inokatwa hasa jumba namba 3 na namba 6, magari yaondoke ili zoezi letu liendelee kufanyika. Kuna watu wanapaki gari chini ya miti, masheha tayari wameshapa taarifa. Kwa hivyo tunaomba walifanyie hilo kazi ili na sisi tuendelee kuweka hiba nzuri ya jiji letu.
Mimi jina langu naitwa Hasna Tai Masudi, ni mkurugenzi Baraza la Manispaa ya Mjini. Kwa hiyo tumeshirikiana kwa pamoja na mashirikiano haya yapo na yatakuwa ni endelevu, kwa sababu wiki iliyopita pia tulishirikiana katika zoezi linalofanana na hili maeneo ya hapa hapa Michenzani katika kuangalia changamoto na miundombinu ya mitaro yetu pamoja na usafi wa majumba.
Kwa jina naitwa Mohamed Ibrahim, ni mstahiki meya wa mjini Manispaa, pia ni spika wa baraza la madiwani mjini, na nimefurahi sana leo kuweza kufika hapa kushirikiana kwa pamoja, lakini juu ya ukujaji wetu wa hapa pamoja na waheshimiwa madiwani tumeungana na meya wa jiji kwa ajili ya kufanya usafi wa mji. Upande wa leo ni kukata miti. Tulikaa tukapanga kwa sababu tumeona tayari imezidi barabarani. Kwa hiyo tukaona sasa jambo la kwanza, kutokana na vitu vingi tulivyofanya katika sherehe za Mapinduzi, baada ya sherehe za Mapinduzi tumefanya mambo mengi ya usafi, kupanda miti, mambo ya kusafisha mji, tukaona leo tuje kwa dhamira ya kukata miti. Kwa hiyo miti hii yote ambayo ya mjini tumeianzia tu leo hapa, lakini tutaenda kila shehia kuhakikisha miti ambayo ilikuwa imezidi yote tunaikata, kwa sababu ni faida kwa mazingira yetu, na pia tutaungana na masheha pamoja na waheshimiwa madiwani wazidishe kuwasilisha kwa wananchi, kuwapa elimu kwamba hili jambo ni letu sote na hili jambo tutalifanya kwa pamoja. Tutaungana na wananchi kwa awamu inayokuja, kwa sababu tunachokitaka kwamba kuiona Zanzibar tunashirikiana na wananchi juu ya kufanya usafi kwa pamoja, juu ya kujenga mji kwa pamoja na juu ya kutekeleza ilani kwa pamoja.